Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kiliendelea jana kwenye ile maulidi ya Esma Platnumz, au tunasema hii ni pati ya kwanza katika sherehe ambazo Esma Platnumz pamoja na Msizwa wataenda kuzifanya katika kukamilisha harusi yao, au sio?
Yep.
Ya, na kitu ambacho bwana tunataka tukusogezee sasa hivi ni kuhusiana na watu kuonekana kushindana kati ya Diamond pamoja na shemeji yake Msizwa.
Unajua basi, unajua na shemeji yake. Mimi namhurumia sana ndugu yangu Petit. Yupo katika hali gani sasa hivi? Alafu Diamond unajua anavyoongea. Unajua dadako anapolewa na mwanaume mwenye pesa kidogo itakiwa ni heshima. Unajua, alafu mwisho wa siku unajua mnakuwaga moleo na mshikaji mwingine. Kwa hiyo Petit anajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi sina pesa. Tutafute pesa ndugu yangu. Tutafute pesa maana Petit hali alionayo sasa hivi itakuwa ni mbaya sana.
Unajua Diamond ameongea maneno fulani hivi ambayo yalikuwa ni mazito sana.
Yeah, yani
Anasema kwamba jamani, hakuna furaha hakuna furaha kama kumwozesha dada yako kwa mtu ambaye ana pesa na hakuna jambo la huzuni, jambo la kusikitisha, jambo la mafadhaiko kama kumwozesha dada yako kwenye familia ambayo haina pesa.
yeah. Dada yako ana pesa. Sasa kumbe Diamond haikuta
Hizi ndo tunaitaga zile royal family.
yeah, hizo ndo royal family. Yani Diamond jana ameonyesha kufuru. Unajua Diamond ni kama baba.
Muonesha kufuru.
Alafu kile kinacho ni kama baba alisimama kama baba. Uncle Shamte sijamuona, alikuwepo, alitoa pesa.
Yuko pale. Uncle Shamte yeye kidogo sikubahatika kuona kufuru yake.
Wazazi.
Lakini yani mimi nilichokuwa nakifuatilia zaidi ni kutaka kujua, kwa sababu tunasikia sikia tu maneno kwamba ile familia ya Msizwa ina pesa.
Kweli. Na wameonyesha kweli jeuri ya pesa.
Na kitu ambacho nimekuja kuamini ni kwamba ni kweli ile familia ina pesa, kwa sababu walitoa pesa nyingi sana.
Ina pesa. Kwa sababu tunasikia sikia tu kwamba wana pesa, wana pesa. Sasa tunajua maneno ya watu kuyaamini waga ni vigumu sana.
Kweli.
Lakini wale jamaa wamekuja kuzilisha. Unajua tu watu wenye pesa wanaonekana tu hata muonekano wao.
Yeah. Yeah.
Unaona, hata dada zake tu wale wawili, yule Hawa, sina Mwajuma, si tatu yule, sina nani. Kwa ni dada fulani kama unasikia kama ni Mwarabu fulani, kumbe hapana, ni Watanzania tu ambao ni wazuri. Unakumbe yule jamaa ni Mtanzania bana.
Yule ni Mtanzania?
Ya, unaona dada yake si anaishi yule mmoja tatu sasa sema anaishi wapi? Si umu Dar es Salaam hapa hapa. Kwa maana yake ni nahisi ni hapa hapa Bongo.
Yeah, ni hapa hapa Bongo, ni hapa.
Ya, ila labda tu biashara zake ni kama vile ni sana tumchukue alivyokuwa Doni Ivan yule alivyokuwa ni Mganda lakini anaishi South Africa.
Sema tu biashara zake nini kule South Africa. So hata alisema kwamba mke wake mkubwa yuko hapa Tanzania na mke wake ambaye wa pili yuko South Africa, na akasema kwamba kidogo alikuwa na umuumwa na nini, kwa sababu waliweza kumuuliza kwamba tunaona bwana kwenye Instagram yako sasa hivi yupo Esma tu, vipi wake wengine wako wapi?
Yuko Tanzania. South Africa. Vipi wake wengine?
Au ndo hivyo tayari Esma kashateka soko?
Kishateka soko.
Unajua kama ambavyo jana tuliweza kuwaletea wana Together kwamba unapoenda kuoa kwenye ile familia ya Diamond ujiandae kwa lolote, kwa sababu kama una wake wengine jiandae kwa sahau.
Jiandae kwa lolote. Kweli.
Kwa sababu anasema kwamba ni kama ni mganga basi kwenye ile familia wana mganga mmoja hatari, kwa sababu wote ukiangalia Queen Darleen kaolewa mke wenza, mama yake Diamond mke wenza, Esma Platnumz ndo basi kabisa yeye watatu.
Wana mganga mmoja hatari sana. Yaani wakiwa watatu ya.
Kwa hiyo manake watu wakaanza kusema kwamba ukiolewa kwenye ile familia lazima kabisa ujiandae kwa lolote, kwa sababu wana mahaba fulani hivi ya kumteka mwanaume.
Unakuwa huna la kufanya tena.
So Msizwa jana aliweza kuulizwa kwamba wake wako wengine wako wapi?
Wengine.
Akasema kwamba mbona jamani na waposti na juzi juzi hapa hivi pia nimemweka hata mke mdogo kwenye Insta story. Yaani Insta story kweli, Insta story.
Utakuwa umweke umpost kabisa.
Esma anakaa kweli kwenye page Esma unampost, lakini mwingine unaweka kwenye Insta story.
Kweli.
Akasema hapana bwana, nilikuwa nimemweka kule na namuombea dua kwamba nilikuwa namuishi kwamba mimi nitakuombea dua na upone bwana kwa haraka zaidi.
Pone. Okay.
Unajua zile. So akasema kwamba wale aga na post, na akasema atairekebisha Instagram yake kwa sababu design kama hata yeye pia hayo maneno anamfikia mfikia sana bwana, kwamba vipi bwana wake wengine wako wapi sijui nini.
Yeah.
Akasema da basi nitairekebisha Instagram yangu ili nisionekane na upendeleo, kwa sababu inatakiwa haki sawa kwa wote.
Pendeleo. Sure.
Esma kama manake kama Esma ana zamu ya siku mbili, hata wale pia na wenyewe ni siku mbili mbili.
Wewe na saa mbili mbili.
Unaweza ukakatika kiuno hapo.
Lakini unajua wake watatu itakuwa utumie mkongo.
Wake watatu wote kuwapigia kuwatembezea dozi inakuwa si mchezo.
Unajua bana, kiukweli ni changamoto fulani ambayo Fresh, lakini jamaa anaonekana na pesa na alikuwa na nia ya kufanya kile kitu.
Yeah.
Na sio kwamba ameoa kwa sababu unajua mara ya kwanza kitu tumemuona wakasema jamaa watu wanatafutaga kiki, watafuta maarufu duniani si, lakini hapana, yule jamaa ana pesa zake.
Yeah.
Kwa sababu hata watu ambao wamekuja pale kutoa pesa, mashemeji sasa, yani wanampa zawadi Esma, wametoa pesa nyingi sana.
Ametoa pesa nyingi.
Wametoa pesa nyingi sana. Kwa hiyo maana hata kama
Na ndio maana hata Diamond akasema kwamba yani alikuwa anaongea kama masiala kwamba mashemeji design kama mnaniangusha hivi. Yaani mnamtunza mtu 5,000.
5,000 5,000
Akasema Doni Fumbwe, Doni Fumbwe.
leta begi langu la dola.
Le dola na ile begi langu la dola 100 limeshafika.
Diamond ana sifa.
Akasema bado liko njiani.
Diamond ana
Okay, liko njiani sawa. Natoa kwanza Simba kwamba.
hizo hapa 10,000.
So unajua Simba ni nyekundu tu.
Natoa kama M ngapi hivi?
Kama mtano hivi chap chap.
Diamond bana, of course jamaa ana hela bana.
Kwa ameshikilia mabunda yale huku mkononi, yani mkono umejaa.
Diamond ana pesa. Diamond ana pesa.
Na nasema kwamba mtu ukiwa na hela utunzi kwa muda mrefu. Unatoa maburungutu pa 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 pa, alafu unaondoka zako.
Kidogo. Alafu unaondoka. Sio unaanza kutusambaza tu 50,000 na karusha hivi tena unatoa kingine, unatulia tena unatoa mpaka wimbo unaisha. Alafu unatoa 50,000. Kwa Diamond ameonyesha kufuru kwa dada yake.
Kweli?
Na sasa hapo nashindwa kuelewa, je, kwa sababu kama hapo ilikuwa ni ya ndugu na watu wa karibu ya jana ambayo ilikuwa tarehe 30. Kesho sasa ambayo itakuwa ni ya wote. Je, tena kina Mondi watatoa pesa au itakuwaje?
Kama kawa.
Hiyo ndo hatari sasa. Kwa sababu tunaanza kuona hii ni bonge la party.
Yaani kumbe Esma atakusanya mabegi.
Esma anaenda, yani duka lile agawe tu, hata agawe watu wavae vitenge tu, atangae tuna vitenge na vigawa bure, watu tufuate vitenge pale nini fresh pekee, hata ndugu na jamaa.
Kwa sababu yeye
Ana pesa sasa hivi. Sasa ana pesa nyingi sana, sababu jana tu tumeona mapesa nini.
ataondoka na mabegi pale. Alafu ile jamaa ni Msizwa sawa. Ukiongeongea tu pale point kama yule MC akiongeongea bwana Msizwa amependeza sijui nini, apata mapesa.
Pio 200,000 kwanza.
Bwana Msizwa sijui sio wewe.
Msizo bana kama mfalme wa Nigeria kula 500,000. Kwa hiyo jamaa ameonyesha naye pia jeuri ya pesa.
Ya sana. Yaani yeye alikuwa ni bwana harusi ambaye anatarajia kupewa au anategemea, lakini yeye akawa anatoa.
Lakini akawa anatoa pesa.
Bwana Msizwa, shemeji sijui nini, tunakupenda sana. Pigo 500,000.
Si kakiatu kako kananga, yani watu wakajua sasa, wakachukulia kweli. Kakiatu hicho kiatu ameshukulia China. Kula 400 kwanza wewe hapo. Kwa hiyo maisha fulani hivi yani jana
Ndio maana Esma alifanya maamuzi chap chap. Inawezekana alikuwa na data mkononi.
ya alikuwa na data mkononi kwamba huyu hapa jamani mpira wa moto mwenye msinzo lonji.
Kwamba huyu
Kwa ndo yeye. Ndo yeye awote. Ni hatari sana.
Kwa hiyo kumbe ndio maana mambo yalienda chap chap bwana.
Mimi naamini sasa alichokisema Diamond kabla tarehe 2 mwezi wa 10 anaweza kufanya tukio kubwa sana kuishangaza Tanzania.
Kwamba
Suni anaweza kawa jamaa. Kwa kina Msizo wote lazima watakuwepo wa nani yani Diamond anakuja kuoa.
Na kioo maana yake akina Msizwa wale wanapiga pesa.
Kwa sababu wote ukija kuangalia wote wanawake wale ambao wanamzunguka, yani yeye ni nani alafu ana pesa, yani zile pesa zake za nini sasa?
Ndo mwisho wa siku wanaanza sasa mambo ya Freemason mwisho wa siku.
Anazitumia nini? Kwamba huyu jamaa labda aliambiwa asioe vitu kama hivyo, lakini mimi naamini kabisa Diamond anaweza kaoa muda wote. Yaani muda wote Diamond anaweka kitu ndani. Kwa hapo ndo watu ndo watakapo nanili watakapotoa pesa. Kwa sababu unajua ataalika, yani Diamond labda anasikilizia sikilizia labda hata lockdown kidogo funguliwe
Ili Kenya, Uganda, Tanzania, wapi Rwanda, Burundi, Marekani, wapi huko Saudi Arabia.
washikaji zake, kuna washikaji wengine huko nje wakina nani, ushangaa hata Rick Ross anatua pale nini. Kwa hiyo washikaji ambao wale wenye pesa pesa, yani sasa kija kama Rick Ross mwanangu pale si ni hatari.
Mama.
Maybach Music shusha dola ni pesa ya kutosha. Pendo hatari sasa. Yani akija mfano kuja hata Nio, kwa sababu anaweza kaja na vihela vya kijinga kijinga, anakuja na dollars. Kwa hiyo kwa mabig yani kwa ni kutunza tu yani.
Wakina Msizwa wanakaa pembeni kwanza.
Msiza kwanza, tulieni kwanza hela nyekundu, nyie hizo si hela si nyekundu, si kama ni maua. Weka pembeni. Tunataka kijivu tu. Dollars. Kwa hiyo ni dollars zinaweza kushuka pale dola 100 100.
Na ndio maana kweli alisema yani mimi nitakiwa nipewe uwanja wa taifa ule.
Yeah, kwa sababu mimi naamini kabisa anaweza kawa na watu wakubwa sana. Yaani tofauti na wao ambao tumeshawazoea sisi.
Yeah. Maana akina Yemi Alade, akina P Square wale, wakina Nio, wakina Davido, Wizkid, yani wengi kinoma.
Ndio maana ya wakina Nio, nani yule Wizkid, yaani wengi chizi. Kwa hiyo sometimes anaweza akasikilizia kwanza aone hapa issue inakuwaje, lockdown zinafunguliwa, nchi ndege zinaanza kupaa, afu nakuja afanya tukio kubwa kama lile.
Diamond anaoa bwana.
Kwa hiyo maana yake yani yeye anaamini itakuwa ni hatari kubwa sana.
Sema na kajamaa mimi naona ni plani kwamba kalikuwa kanasikilizia kwanza kavuta upepo kawe bunge la star.
Alafu ndo kaongewa haraka haraka, yani design kama singe noga.
Alafu ingekuwa ya kawaida sana.
Lakini asivyo hapo hivi ilivyo kwamba Mondi anoa. Yeah.
Alafu wewe check dada yake alivyo.
Hapo ukiangalia tena drama zile Diamond oa kana kwepa Diamond oa yani akaeleweki.
Yeah.
Alafu ukija kusikia kamweka kitu ndani. Yeah, itakuwa ni balaa.
Lazima watu waelewe. Alafu unajua
Yeah.